Pride.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Global TV. Leo hii tutakuwa na Bwana Zaka Zakazi katika mahojiano maalum kabisa kwa ajili ya kufahamu mambo yanayohusu michezo hususan mpira wa miguu, na nitakaye kuletea mahojiano ni mimi James Shabani. Kwanza habari yako?
Habari ni njema, niko salama, nashukuru Mungu.
Kabisa eh? Kwanza tuanzie hapa. Kwa nini mzee wa Google? Maana mtaani kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mzee wa Google, mzee wa Google. Sasa hili jina nataka kufahamu kwamba pengine ulijiita mwenyewe au baadhi ya watu waliweza kupita kutoka na jinsi ambavyo maarifa ambayo unatoa kwa waandishi wa habari lakini pia kwa Tanzania.
Kimsingi mimi hata sijui jina hili limetokea wapi. Mimi nasikia tu kama hivyo unavyoniita, nasikia na hata wanaita hivyo, ukimsikia mtu mwingine anasema hivyo hivyo, lakini hasa lilikotoka limeanzia wapi mimi sijui. Mimi sijui, yani hata sijui limeanza lini, yani kwa mfano wewe umeniita hivi, nimeshasikia kuna waandishi wengine waishanipigia simu huko nyuma tunaongea hivyo, basi hivyo tu jina limetoka huku kwenye lilikotoka, mimi hata sijui limetokea wapi, yani hata sielewi.
Haujajua kabisa. Okay. Sawa, natamani kufahamu safari yako ya kuja kuanza kufanya kazi hapa kama afisa habari wa Azam FC ilianza vipi? Kwa sababu ukiangalia ulianzia kwenye Azam Media, lakini mwisho wa siku ukaja kuibukia kwenye klabu ya Azam FC. Ilikuwaje safari na ilikuwaje wakati unapokea simu kwanza ilikuwaje? Ulipata furaha kiasi gani?
Ilikuwa ni hisia mchanganyiko, kwa maana kwamba nipo kwenye tasnia ya michezo, nimefanya huko muda mrefu kidogo. Nikawa nafanya kwenye kampuni dada na hii ya Azam FC, na watu hawajui tu kwamba hata Azam TV imeanzishwa kwa ajili ya Azam FC.
Ndio.
Yaani Azam FC ndio iliyosababisha kuanzishwa kwa Azam TV.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo niko pale, baadaye nikapata taarifa kwamba Azam FC inahitaji mtu kwenye nafasi fulani, na wao wenyewe wamedhani wewe unaweza kufanya nao kazi.
Ndio.
Nikaomba kujua majukumu yangu, nikaomba kupata job description, basi nikakubali, nikaanza kufanya kazi nao.
Ndio. Okay. Ndio safari jinsi ilivyokuwa.
Ya, ilikuwa hivyo, haikuwa ngumu sana kwa sababu ilikuwa ni experience mpya kwangu. Unajua umefanya kazi moja muda mrefu, nilikuwa mimi kazi yangu kutafuta vyanzo vya habari, baadaye mimi ndo nakuwa chanzo cha habari.
Ndio. Okay.
Unafahamu wewe. Sasa hebu ni test na upande huu. Kuna changamoto gani? Ule ugumu ambao mimi nilikuwa naupata kupata habari kutoka kwa watu, hebu nikasaidie kuuondoa, kufanya kazi ya waandishi kuwa nyepesi.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni mwandishi mwenzao. Kwa hiyo hebu niifanye kazi iwe nyepesi.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani ikawa hivyo na hadi sasa ndo niko hivyo.
Okay. Watanzania wanatamani kufahamu maendeleo ya klabu yako kwa sasa hivi kwa sababu awali ulikuwa ni afisa habari wa klabu ya Azam, lakini baadaye mara baada ya kupata ile changamoto kidogo ukasimamishwa kazi kwa muda wa miezi mitatu, akakaimu bwana mdogo kwa maana Hashimu Ibwe, na baadaye ulivyokuja kurudishwa ikabidi apandishwe awe afisa habari kamili wa klabu ya Azam, na wewe ukaja kuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Azam. Japo hili swali linamhusu Hashimu Ibwe, lakini kwa ufupi tu unaweza kutuelezea maendeleo ya klabu yako kwa sasa?
Mimi sijawahi kuwa afisa habari wa Azam FC. Hii kitu watu wanachanganya.
Ndio.
Sijawahi kuwa afisa habari wa Azam FC.
Kabisa kabisa.
Wakati nikitambulishwa kwenye hii nafasi, nilitambulishwa kama mkuu wa idara ya habari, sio afisa habari.
Okay, sio afisa habari.
Labda changamoto kidogo watu wanaweza kushindwa kuelewa. Idara ni kitu kikubwa hivi.
Ndio.
Alafu kina maafisa wengi wengi ndani yake. Yaani kuna kuwa maafisa wale watumishi ambao wanaweza kawa anaongoza kitengo fulani na majukumu fulani hivyo, wale maafisa wanaitwa. Hata kama unasikia afisa wa polisi, sio afisa nini, afisa nini hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo kuna kuwa na maafisa wengi pale. Kwa hiyo afisa habari ni mojawapo ya majukumu ya kutoka kwenye idara ya habari.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya zote mbili kwa pamoja kwa sababu kwa hakuna mtu mwingine.
Kwa pamoja. Ndio.
Kila jambo baya huwa linakuja na zuri ndani yake. Nitaka ku nani hapa lakini iko hivyo. Kwa hiyo jambo langu lilipofungiwa mimi ikafungua mlango mwingine kwa Hashimu Ibwe kuingia na kuziba ile nafasi.
Okay.
Kwa hiyo sasa ikawa jambo zuri imetimia kwa sababu majukumu mawili ambayo nilikuwa nayo ambayo yalikuwa yakinitesa sasa imekuwa rahisi. Kwa hiyo imekuwa jambo zuri na tunafanya kazi vizuri sana na watu wajui Hashimu Ibwe mimi ni mdogo wangu sana kazini.
Rahisi kidogo.
Yaani sio tu kwa sababu ya umri, pia no, hata kwenye development ya career yake.
Hata kimajukumu. Okay.
Wakati Hashimu anakuja Azam TV amekuja kama kijana mdogo kutoka chuo.
Sawa.
Mimi nilimpokea.
Na nilifanya kazi ya kummenta na kusababisha vitu vingine vingi kwenye kazi yake. Mimi nilikuwa nimevisababisha sana kuifanya hiyo kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa jambo lingine, tumekutana tena Kwa mara nyingine tunafanya kazi wote pamoja.
Kwa mara nyingine.
Kwa hiyo ni jambo zuri na nashukuru sana.
Sawa. Azam imekuwa ni moja kati ya klabu ambayo tuseme ndo klabu tajiri kabisa hapa Dar es Salaam, lakini pia tajiri kwa maana gani? Kwa maana facilities zote ambazo klabu ya mpira wa miguu inatakiwa kuwa navyo. Imekuwa ikisajili wachezaji wazuri, msimu unavyoisha inasajili wachezaji wazuri, lakini changamoto iko wapi hasa katika swala la kutoa ubingwa? Kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2014, kwa maana msimu wa 13 14 mpaka sasa hivi ukijaribu ku count ni almost misimu 9 mpaka imepita. Shida iko wapi hasa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Shida sio moja, shida ni nyingi sana. Shida ni nyingi sana, sio moja tu, lakini unafahamu kila siku nazungumza shida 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 shida, alafu vitu vinaonekana watu havisemi.
Shida.
Ni bahati mbaya sana. Napenda sana Global na nitoe ujumbe hapa.
Ndio.
Kwanza nimwambie Saleh Ali Jembe, mojawapo ya shida ni nyinyi.
Aha. Aha. Ndio.
Mojawapo ya shida ni nyinyi wakina Saleh Jembe. Saleh Jembe ni ndugu yangu, tumetoka naye siku nyingi sana, tumetoka naye mbali sana.
Ndio.
Lakini ni shida mojawapo. Msimu uliopita Azam ilicheza hapa mechi fulani ikapata penalti moja, walitafsiri wengi kwamba ni nyepesi, akiwemo Saleh Ali.
Akiwemo Saleh Ali.
Na akasema maneno mabaya mno kwa Azam FC. Sio kumlaumu refa, anailaumu Azam.
Aha.
Yaani yeye refa katoa penalti kwa Azam.
Ndio.
Na kosa amefanya nani? Kama penalti sio halali.
Referee. Referee.
Lakini yeye anaipiga Azam, yani yeye analaumu Azam, yani moja kwa moja anaipiga Azam. Azam wanaharibu mpira, wanafanya nini?
Ndio.
Aliongea mimi mpaka nilimfuata nikamwambia Saleh, sio sawa. Alafu hiyo mechi anayezungumzia hiyo penalti, kipindi cha kwanza cha hiyo mechi Azam walistahili penalti ambazo hazina shaka, mbili za wazi kabisa, mbili.
Ndio. Mbili. Sawa.
Na nikamkatia hivi nikamrushia Saleh.
Bwana angalia.
Sasa angalia, mbona hii usemi?
Ehe.
Basi tukaongea kikubwa kwa sababu ni mkubwa mwenzangu, tukaongea kikubwa, yakawa yamepita.
Ndio. Ndio.
Sasa mechi iliyopita juzi tu hapa tumecheza na Dodoma pale, Azam imekataliwa penalti halali kabisa, ya wazi kabisa, nchi nzima imezungumza.
Yeah, mechi niliangalia.
Saleh hajasema, hasemi, hawezi kusema vitu kama hivyo.
Hajazungumza kabisa?
Sasa hiyo ndio shida. Sasa hayo ndio maisha yanayokutana nayo Azam, unafahamu eh?
Sawa.
Kiasi kwamba sasa kila mtu timu watu wanajiona kama vile watoto wa kambo. Mbona sisi tukikutana na matatizo hao wanaopiga kelele kuhusu sisi mbona hawasemi?
Ndio.
Alafu kwa nini ikitokea Azam ndio imenufaika na maamuzi mabaya, mtu anahitaji Azam, kwa nini asimtaje mwamuzi kama ambavyo anataja siku nyingine upande mwingine?
Okay. Sawa.
Na kama kweli ingekuwa mtu anaandika, anakana karatasi yake anaandika, leo hii hapa Azam hajitendewa haki, leo hii anajaza daftari, anajaza daftari.
Ndio.
Tumecheza mechi na Singida hapa sisi, tumeshinda ile mechi 2-1.
Sawa.
Watu wamezungumza tu kushinda kushinda kushinda. Ile penalty style penalty mbili za wazi kabisa, wazi kabisa, hazina shida, clear kabisa, mbili hazikutoka na no one cares, unafahamu eh?
Clear. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kuna matatizo kama hayo. Leo hii si hatuongozi ligi kwa sababu kuna goli hatukupewa goli letu halali.
Ndio.
Anayeongoza ligi alitakiwa anaye asipate hizo point alizonazo.
Kama ni wakitaka kufuata kihalali,
Mechi na Singida ile pale kuna goli limefungwa ambalo matokeo yasingekuwa haya.
pengine ingekuwa 2-2.
Labda ingekuwa 2-2 au isingekuwa hata 2-2, kwa sababu who knows kwamba kama Singida ile goli lingekubaliwa hao nao wangefunga.
Ah, okay.
Mpira huko hivyo kwamba tu lazima wangefunga na wao. Ni tofauti, unafahamu ilivyokuwa.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu vinabidi vifanyike. Sasa tumeshaacha pointi 2 hapa.
Sawa.
Uwezo lako sasa, tatizo ni nini? Hii mechi moja tayari pointi 2 zishapotea hapa.
Tatizo ni nini? Dosari hiyo.
Tayari ishakuwa pointi 2 hiyo.
Ndio.
Hii fuatilia mpaka mwisho wa msimu, kuna pointi nyingine nyingi zitapotea huko mbele. Nyingi mno zitapotea. Alafu mwisho wa siku mnafeli wapi?
Sawa.
Si nyinyi mnaona? Yaani nyinyi mechi si mnaangalia.
Vitu viko wazi.
Mbona hamsemi? Yaani mbona hicho kitu kama mnakiona kama kidogo hivi?
Sawa.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinatokea. Lakini sio pekee. Sio pekee. Na vingine vingi vipo. Quality yetu inabidi tuiongeze.
Sawa.
Yaani kuna sehemu na sisi pia kukaza kamba za viatu vyetu.
Kabisa.
Kwamba kila jambo likitokea, wewe naye una mchango wake kwenye kulifanya litokee.
Ndio.
Sio tu kila kitu kimekuja kwa nje ya uwezo wako. Kuna kitu kitakiwa nao ukifanye somewhere.
Sawa.
Yaani sio 100% ni kutoka nje tu, hata kutoka kwako nao imo.
Na okay.
Kwa hata sisi Kuna vitu ambavyo inabidi turekebishe na tunahangaika kurekebisha kila mwaka.
Havijakaa sawa.
Ndio maana sasa tunasajili upya, tunafukuza kocha, tunafanya nini, tunabadilisha watu kwa sababu tunataka tukaze kamba yetu ya viatu somewhere.
Sawa.
Lakini huku kuna kwenyewe lazima kurekebishwe, na huku sio uwezo wetu sisi. Hiyo nayo msisahau kuisema, na lazima tuiseme bila uongo. Umekaa ndani tu watu wana mbona kila siku utoki? Watu wanajua unaumwa. Mbona kila siku hatukuoni bwana? Na kweli nasikia unaumwa bwana. Pole sana, unaendeleaje? Kesho anakuza tena, wewe bwana, mbona sikia hatukuoni bwana? Kweli unaumwa bwana. Sema kwa nguvu naumwa, ili mtu yeye wasikie na kesho asikuulize kwamba sikuoni uko wapi.
Ili watu wasikie. Ehe.
Hivyo kwa hiyo na sisi lazima tuseme kwamba je, changamoto namba moja ni hiyo. Si hatutendei haki.
Okay. Sawa.
Alafu ngine vinafuata.
Sawa, na umegusia kwenye swala la kwamba kuna baadhi ya watu wanaiataki Azam. Shida imekuwa wapi hasa? Yaani tuseme kwamba unawaambia nini hawa watu? Sababu imekuwa ni mara nyingi mimi nafuatia sana michezo. Huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Kwa neno la mwisho tu kwamba kwa husia watu wanachokiongea ambao wanaenda against na Azam FC, wana neno lipi la kuwaambia hasa kuhusiana na Azam? Kwa sababu Azam ni moja kati ya klabu ambayo inaleta heshima ndani ya nchi, kwa maana facilities nini, maendeleo ya mpira ya vijana nini hivi, imetoa product nyingi sana. Kwa nini?
Heshima iko pale kwa ajili inaonekana. Kila mtu anaona mambo yanayofanyika, hiyo sawa.
Ndio. Ndio.
Acha upande huo sana, lakini tu kutenda haki. Yaani heshima ni jambo moja, lakini haki ni jambo lingine.
Ndio.
Mtu hata kama mheshimu unaweza kumtendea haki yake, alafu ukaachana naye bwana, huyu naye bwana, yeye anastahili, lakini bwana mimi hivyo.
Sawa.
Kwa so sisi tunataka haki. Heshima wala sio kitu kikubwa sana ambacho tunataka tukapiganie.
Cha msingi haki.
Haki. Tutendewe haki kila sehemu, yani katika uwanja wote. Yaani kwenye uwanja, kwenye vyombo vya habari, kwenye nini, kwenye nini huko tutendewe haki kila sehemu.
Sawa.
Sio tu waamuzi. Kwa sababu unajua inauma kwamba wewe hujafaidika na makosa na makosa ya kibinadamu ya waamuzi kwa 50% hujafaidika nayo.
Ndio.
Labda umefaidika nayo kwa 20% tu. Alafu hiyo 20 ukifaidika nayo watu hawasemi mwamuzi, wanasema wewe.
Okay.
Unafahamu watu wanalia na wewe kwamba wewe na bwana, wewe unaharibu mpira. Sasa mbona mimi na mbona haya mambo mimi yananitokea sana? Mbona yakitokea hamuwasemi wale wengine ambao wamefaidika na mimi kwamba na wao wanaharibu mpira?
Sawa.
Yaani mbona haiko hivyo? Wanasema waamuzi nao ni binadamu bwana. Unajua hicho kitu.
Okay.
Ndio kitu kinachopigia kelele kwamba no, mnatuharibia brand.
Sawa.
Yaani unapoyatakia Azam wetu kwa sababu mwamuzi kakosea, unatuharibia brand. Kama ni mwamuzi sema mwamuzi, au kama mmeamua kwa sema timu ikifaidika na maamuzi unaisema hiyo timu, basi siseme timu zote.
Ndio.
Sio wengine wanafaidika alafu wakifaidika wengine waamuzi.
Waamuzi.
Wakifaidika Azam timu, unajua hiyo sasa inakuwa sio sawa.
Timu. Okay.
Ndio hicho kitu ambacho napiga nacho.
Sawa, na kuna kitu kingine hapa nataka nifahamu kutoka kwako. Azam msimu uliopita ukijaribu kuangalia mechi tano za kwanza ilishinda zote consecutively in a row. Lakini sasa hivi nataka kupata comparison ya maendeleo au performance. Msimu huu mechi tano za kwanza Azam imeshinda 4, imetoa sare 1. Vipi assessment ukiangalia, je, matumaini ya ubingwa yapo? Kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mlishinda mechi 5, msimu huu mechi 4 lakini sare 1. Maendeleo ama performance ya timu inakushawishi kwamba pengine mkawa title contender?
Kwanza rekodi haziko sawa. Msimu uliopita tukushinda mechi 5. Katika mechi 5 za kwanza tulishinda mechi 2 tu.
Mbili.
Katika mechi 5 za kwanza tulianza mechi ya kwanza na Kagera Sugar tukashinda. Mechi ya pili tukacheza na Geita tukatoa sare.
Ndio.
Ya tatu na Yanga tukatoa sare. Ya nne tukashinda dhidi ya Mbeya City. Ya tano tukafungwa na Prison.
Okay.
Hatukushinda mechi 5.
Okay.
Sisi katika kipindi chote ambacho tumecheza ligi kuu, misimu ambayo tumeshinda mechi 5 mfululizo za kwanza ni misimu miwili tu. Msimu wa 2015-16 ambao tulishinda mechi 5 mfululizo, mechi ya 6 tukatoa sare.
Sawa.
Tulishinda mechi 6 mfululizo, mechi ya 7 ndo tukatoa sare.
Okay.
Na msimu wa 20-21 tulishinda mechi 7 za kwanza mfululizo.
Ndio. Mfululizo.
Alafu msimu uliopita tukushinda mechi. Msimu uliopita tulianza kushinda, tulishinda mechi 8 mfululizo, lakini sio za mwanzo.
Okay.
Kuanzia mechi ya 7. Mechi ya 7 ya ligi tukashinda mechi 8 mfululizo.
Okay.
Tulianza vibaya huko mbele tukashinda mechi 8 mfululizo. Hazikuwa mwanzoni. Lakini haina maana kwamba ukishinda mechi nyingi mwanzoni labda ndio inamaanisha kitu fulani huko mbele.
Okay.
Hii misimu hii niliyoitaja kwamba tulishinda mechi 7 mfululizo, mechi 6 mfululizo, hatukushinda ubingwa.
Okay.
15 16 tukushinda ubingwa, 20 21 tukushinda ubingwa.
Sawa.
Kwa hiyo na msimu ambao tulishinda ubingwa hatukushinda mechi nyingi za kwanza.
Okay.
Tulianza Kagera na ni Manungu pale na Mtibwa 1-1. Tukaenda tukashinda mechi na Rhino ya Tabora 2, Tukaenda kucheza na Kagera Sugar tukatoka sare ya 1-1.
Sawa.
Mechi ya tatu. Mechi ya nne tukatoka sare na Ashanti hapa hapa.
Ashanti United.
Ashanti United, na msimu ambao Ashanti ameshuka daraja huo.
Yeah, nakumbuka.
Lakini tukatoka nao sare hapa. Alafu mechi ya tano ndio tukashinda. Kwa hiyo katika mechi tano za kwanza tulishinda mechi mbili tu.
Ah, okay. Singida sare.
Tatu sare.
Ah, okay.
Ule msimu ambao tukaenda kama mabingwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo haimaanishi chochote kwamba tukiongoza mechi nyingi za kwanza tutakuwa mabingwa. Tulishashinda mechi 7 mfululizo tutakuwa mabingwa. Kwa hiyo acha tuone kitakachokuwa baada ya msimu.
Ehe.
Sasa hivi ni mapema sana kujadili chochote.
Ah, okay. Sawa. Nataka kufahamu kuhusiana na kwenye ishu, kulikuwa na ishu moja hapa. Wasemaji wote walikuwa walijiorganize kwa maana ya Hussein Masanza wa Singida Fountain, lakini pia we mwenyewe ukiwepo kama kaka yao wa upande wa Azam, lakini pia alikuwepo Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe. Lengo au content ya pale ambayo ilikuwepo ni kuhusiana na kuungana kwa wasemaji, pengine hizi timu za Tanzania ziwe kwa maana mzipe support ziweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini msemaji mmoja wa klabu moja kubwa ya Kariakoo sikumuona, kwa maana Ahmed Ali. Je, unahisi sasa hivi umefika wakati sahihi kwa ajili ya hizi timu kubwa tatu kuungana kwa ajili ya kusaidiana kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwanza niseme tu kwamba yani kukutana kwetu kule, mimi ndo nilitoa lile wazo.
Okay.
Nilimwambia Hussein Masanza mdogo wangu kwamba nyinyi mnacheza kimataifa, sisi tumeshatolewa.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi kama kaka mkubwa nafurahi wadogo zangu wakifaulu mtihani. Eti sio kwa sababu mimi nilifeli basi nataka familia nzima tufeli.
Ni kweli. Na wadogo zako? Ah, okay.
Hapana. Kama kaka mkubwa nilisema sawa, sisi tumetolewa, lakini sio na nyinyi mtolewe, si tufanye vizuri, nyinyi msonge mbele kwa kile ambacho tunaweza kukifanya.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo nikamwambia mimi ninaweza kuongea na timu zilizobakia, wale watu wenye nafasi kama mimi kwenye timu ambazo zibaki kwenye mashindano ya kimataifa mbili, kwa sababu yeye Hussein anakuwa mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wengine wawili.
Okay. Okay.
Naweza nikaongea nao tukafanya press conference pamoja, tuoneshe ule mshikamano, kwa sababu Singida ni timu ya kutoka Singida.
Ah.
Inacheza Dar es Salaam mechi zake za kimataifa, inaweza ikakosa mashabiki wengi.
Sawa.
Kwa hiyo tuwahamasishe mashabiki wa timu nyingine waje waiunge mkono, kwa sababu ile nguvu ya jukwaa ina maana kubwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nikaongea na Ali Kamwe, nikaongea na Ahmed Ally, wote niliongea nao, na walikubali kuja.
Sawa.
Bahati mbaya sana Ahmed Ally aliniambia, bwana mimi umenishtukiza, kwa sababu nilimwambia usiku.
Ah, okay. Alafu kesho yake ndo event.
Kesho ndo event yenyewe.
Ah, okay.
Akasema bwana mimi nitashindwa, kuna nina shughuli yangu tayari na ratiba yangu.
Sawa.
Kwa kama itawahi nitakuja, kama itashindikana nitabidi mnisamee, lakini tuko pamoja.
Okay.
Na hadi wakati tunaendelea na nia, alikuwa sababu bado napambana kuhakikisha kama naweza nikawahi, nikaza akashindwa kuwahi.
Okay.
So hadi wakati tulikuwa wote pamoja.
Okay.
Ilinishangaza tu baadaye akaenda akakengeuka naye akafanya interview fulani akaongea, sema anyway, lakini wakati huo tulikuwa pamoja.
Ehe. Okay.
Ilikuwa jambo la pamoja na tunatakiwa tuishi hivyo. Unajua tunapoenda kimataifa Tanzania ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo tunatakiwa tuishi hivyo na lazima tuoneshe mfano. Sawa timu yetu haipo, lakini mashindano ya kimataifa yanakuja kila mwaka. Mwaka mwingine tutakwenda.
Yeah, kila mwaka yapo.
Kwa hiyo tutapata nafasi nyingine wakati mwingine, lakini tuoneshe tuache alama kiasi kwamba kama hizi timu zilizopo hazijapata nafasi ya kushiriki zenyewe, basi wanaokuja waje, kwa sababu sio lazima kila mwaka tushiriki sisi tu.
Okay.
Na imeshatokea nchi hii hizi timu zote ambazo ziko leo kwenye mashindano ya kimataifa hazijawahi kushiriki na wakashiriki wengine. Imeshatokea mara nyingi tu huko nyuma.
Peke yake. Sawa, sawa.
Kwa hiyo inaweza ikatokea tena tu, lakini tuache alama kwamba watu wawe wanasaidiana kama taifa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tumeitoa. Nadhani kuna kitu tumeanzisha. Mwanzoni inaweza kaa ina utata kidogo, inafanyaje, lakini jambo la msingi limeanza. Mimi niwaambie kitu kimoja. Leo hii ligi inachezwa, timu mwenyeji kwenye mechi yake ndio inayochukua mapato yote.
Ndio.
Hii kitu kilikuwa hakitakiwi miaka mingi sana huko nyuma. Waligoma, na waliogoma ni hawa hawa wakubwa.
Ehe.
Waligoma wanasema hiyo hatukubali, haiwezekani, kwa sababu hao wengine hawana mashabiki, sisi ndio tuna mashabiki.
Haiwezekani. Wengi.
Ukienda mkoani huko kucheza, watu wengi wanakuja, hawaji kuwaona wale, wanatufuata sisi. Kwa hiyo sisi ukisema kwamba eti wale hatukubali, lakini sasa hivi wamekubali hao.
Okay. Kwa sasa hivi fresh.
Mbona hii ina miaka mingi na karibia msimu mitano sio sita sasa hivi.
Bwana.
Ni kwa sababu jambo lazima kwanza liwe kwenye utaratibu. Zamani ilikuwa mechi inachezwa, timu hazipiti mlangoni, timu zote zinaruka ukuta. Zote zinaruka ukuta. Tena walikuwa wanaongoza hawa hawa kuruka ukuta. Lakini sasa hawa hawa walikuwa wanaongoza kuruka ukuta, lakini sasa hivi hawaruki.
Hawa kubwa.
Utaratibu. Ilikuwa mechi inachezwa, mpira inabidi ukanunuliwe mpya.
Imeshatokea mpira unakwenda kununuliwa mpya.
Kwa mpira ambao upo
Hapo hapo uwanjani mechi inasubiri kuanza, watu wameenda kununua mpira, mpira wote hawaitaki.
bwana we.
Lakini sasa hivi kuna mtu anaweza akafikiria hicho kitu tena. Hai, maisha yanabadilika, kwa hiyo kila kitu lazima kianze, alafu mambo yatabadilika huko mbele.
Okay. Okay, lakini unahisi mobilization ya jinsi ambavyo mlifanya, nataka kufahamu mapokeo yalikuwaje kwa asilimia ngapi? Kwa jinsi ambavyo mlifanya ile event, mapokeo ya Watanzania, lakini
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.